Ingine ni afueni kwa wakazi wa kijiji cha Mbukoni, kaunti ya Machakos, ambao tangu enzi za ukoloni wameishi bila huduma za mtandao baada ya kuanzishwa kwa ujenzi wa kituo cha maktaba ya kisasa ya kidijitali katika shule ya Mbukoni Comprehensive. Mwandishi wetu Nicholas Mbai anaangazia jinsi kituo hicho kitakavyoleta taswira mpya kijijini humo.
Tunakutana na Joshua Kaloki ambaye alikuwa mwanafunzi katika shule hii miaka ya zamani na sasa ni mzazi hapa,
Nimefurahia sana kuona hizi kompyuta zikikuja, kwa maana wakati wetu tulikuwa tunasumbuka sana na hatukuwa tunajua hizi vitu, na sasa naona watoto wetu watakuwa na technology na watakuwa na ujuzi.
akieleza kuwa ujenzi wa kituo hiki ni mwamko mpya na kutimia kwa ndoto ya miaka mingi.
Hii project itasaidia hii eneo na watoto wetu, kwa maana wakati tumefika ni wakati wa digital, sio ule wakati ulikuwa wa kitambo. Kwa hivyo sasa nafurahia na naona watoto wetu watafanikiwa na wataendelea na mbele.
Josephine Munyao ambaye ni mwanafunzi wa zamani na sasa mwalimu katika shule ya Mbukoni anahisi uwepo wa maktaba hii utabadilisha taswira ya kijiji hiki,
With the new project, I'm also happy because mwenye pia alimetuletea alikuwa mwanafunzi hapa, na pia tumefurahi kwa kuwa she has brought back to the community and to the society. And with the new facilities, we are also happy because zimekuwa haziko, na pia tunafurahi kwa kuwa zitaturahisisha kazi ambayo pia we are in the digital world.
akieleza kuwa walimu wamepitia changamoto hususan kwenye masomo ya kidijitali kutokana na kutokuwepo kwa vifaa vya kisasa.
Tumekuwa na changamoto sana because it has been taking too long to teach some of the areas like science and technology, maybe mathematics, and it will be easier for them. And also doing some research ambayo tumekuwa tukitumia simu, wakati mwingine hazina betri, they take long time.
Wafadhili wa mradi huu kutoka shirika lisilo la kiserikali la Women in Technology and Innovation Africa wakieleza kuwa mradi huu utakamilika baada ya miezi kadhaa na kutoa suluhisho la kudumu kwa wanafunzi, walimu na wanakijiji kupata huduma za mitandao.
This will highly impact the education outcome because today everything is digital, even for the government services. E-citizen, you have to use a computer to do everything that the government, as far as the government services are concerned.
Nicholas Mbai, runinga TV47, kaunti ya Machakos.